Chama chetu miaka 48 iliyopita kufika kesho kutwa tarehe 5 kitakuwa kinatimiza umri wa miaka 48. Kwa hiyo ni ada ambayo kwenye Chama cha Mapinduzi tumeona kwamba kila ifikapo tarehe 5 mwezi wa pili, kama ilivyo birthday kwa watu wengine, kila mtu kwenye tarehe yake ya kuzaliwa, ndivyo tunavyofanya na kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Na sisi leo kwa ratiba yetu, wilaya yetu ya Manispaa ya Shinyanga leo ndio tunahitimisha shughuli zetu hizi za maadhimisho, na kesho itakuwa ni mkoa, na kesho kutwa itakuwa tarehe 5 ambayo itakuwa ni kitaifa kule Dodoma. Mimi niendelee tu kusema wanachama na wana CCM na wananchi kwa ujumla, kwanza ninazo shukurani nyingi sana. Uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kwa mwaka jana 2024, uchaguzi ule kama ambavyo katibu ameeleza ni kitongoji kimoja tu ambacho tulipoteza, lakini tunaamini kwamba bado wana Shinyanga, wana Chamagua bado mnaendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi. Na mimi niendelee tu kukuwaomba tuendelee kuwa na moyo huo huo. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu ambao tunakwenda kumchagua rais, waheshimiwa madiwani pamoja na wabunge. Japo kwa mheshimiwa rais, sisi kama mkutano mkuu ambao ulifanyika tarehe 19 kuanzia tarehe 17 mpaka 19 ya Januari, na mimi nikiwa miongoni mwa wajumbe wa mkutano mkuu ule, kwa kauli moja tulitoa azimio kwamba baada ya kuwa wametuonyesha jinsi walivyotekeleza ilani ya uchaguzi, yale yaliyofanywa na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan na akiwa ni mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Taifa, kwa kauli moja mkutano mkuu ule wenye wajumbe 924 tulitoa tamko la kusema kwamba hatuhitaji kuwa na mgombea mwingine kwa Tanzania bara isipokuwa ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini sambamba na hiyo, hata kwa Zanzibar kule Daktari Hussein Ali Mwinyi tukasema kwamba huyu ndiye atakayekwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa kule Zanzibar. Lakini tulikwenda mbali tukasema tusiwe na kazi ya kwenda na kurudi na mgombea mwenza Daktari Emmanuel Nchimbi ambaye kwa sasa ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Mama aliona kwamba anaweza akasaidia kuwa mgombea mwenza au kuwa makamu wa rais. Piga makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, tunajua yako mambo mengi ambayo yamefanywa na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini sambamba na hilo akiwa na mheshimiwa mbunge Patrobas Katambi, sambamba na hilo akiwa na mheshimiwa madiwani. Maana rais anaweza akatoa fedha asiwepo mtu wa kuzisimamia kuzisukuma, asiwepo mtu wa kuweza kusimamia kama waheshimiwa madiwani, bado fedha zile zitapotea. Mstahiki Meya ametuambia walipoingia madarakani 2020 walikuwa wanakusanya bilioni 2 na milioni 140, lakini leo wanakusanya bilioni 6. Ni kwa sababu gani? Usimamizi umekuwa ni mzuri. Piga makofi kwa waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa hayo ambayo tumeweza kuyaona kwa kipindi hicho cha miaka 4, maana haijamalizika, ndio sasa tunaanza tunaelekea mwaka wa 5, lakini tumeona tu kwa miaka 4 ambayo Daktari Samia Suluhu ameweza kufanya. Huyu mwanamama, huwa anawaambia watu, hata mwawaza pale niliwaambia, fikiria huyu mwanamama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anahangaika na watu milioni 61. Mimi mwenyewe tu hapa na mke wangu sasa hivi na wajukuu tu wawili pale nyumbani na mfanyakazi, tuko watano. Lakini sijamaliza mambo yote ya nyumbani kwangu. Hata sasa hivi nitakapofika tu ataniambia, mbona baba hujaja na sukari? Au baba mbona hujaja na mkate? Sasa itakuwa huyu mtu anayehangaika na watu milioni 61. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa manispaa ya Shinyanga muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Yale ambayo yamefanywa sawa, utaona kasoro ndogo ndogo ambazo zipo, unaweza ukasema. Hapa katibu wa mbunge amesema, na ile hospitali ilikuwa ni tatizo kweli kweli, ile barabara. Na juzi alipokuwa amekuja katibu mkuu wa wazazi ambaye alikuja kama mgeni rasmi kwenye mheshimiwa mbunge kusoma utekelezaji wa ilani kwa kipindi cha miaka 4, tulikwenda pale Karena, tulikuwa na mstahiki meya, tulikaa pale na mheshimiwa mbunge, tukawa tunatafuta namna nzuri ni namna gani iweze kufanyika ili hiyo barabara iweze kufanyaje, iweze kujengwa. Na tuliongea sasa, kama mstahiki meya, mipango tuliyopanga wewe, mimi, DC na mbunge na mheshimiwa kwake, Bado tunajaribu tu kwamba yaende wapi, limeshafanyaje? Limeshapatikana. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi wa manispaa ya Shinyanga muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Miaka 48, miaka 48 sio hapa. Yaani ni mtu ana wajukuu tayari. Sasa watapita, vyama vingine vitapita. Ni haki yao, watapita, watawaomba kura, wataeleza mimi ukinipa nitafanya hiki na kile. Ni sawa sawa tu na mwanaume anavyotongoza, silali, sifanyi nini, yalikwenda yakarudi. Yanakuwepo yakosi. Bali ni juu yako wewe unayefikishiwa huo ujumbe kufanyaje? Kuyapima. Unapima, unaangalia hivi ni kweli haya anayosema kweli atakuwa ni kweli. Sasa kama hata ukisema kwamba leo wajaribishe na sumu haijaribishwi. Sumu haijaribishwi kabisa. Ukijaribisha ufanyaje? Umekufa. Yaani hiyo bahati yako pona pona tu wa kuwaiwai tu madaktari washughulike, lakini asili yako nifanyaje? Ni kufa. Niwaombe wana manispaa ya Shinyanga, tusifanye vitu kwa majaribio. Tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Miaka 48 tulipofikia hapo ni umri wa mtu mzima, tuna miaka miwili sasa tunakwenda kuingia kwenye miaka 50. Sasa haya tuliyokwisha kuyafanya, yale ambayo bado yapo yatakwenda yatarekebishwa tu, yote yatakwisha. Haya, muendelee tukiamini Chama cha Mapinduzi. Mmeona ndugu zangu, niliwaambia pale Mwawaza, hata hapa ninyi ni mashahidi. Shule imefunguliwa, nani ameomba habari ya madawati na matakataka? Nani? Ainue mkono juu. Kwamba mimi walipofungua shule wameniambia kinatakiwa hiki, kinatakiwa hiki, kinatakiwa hiki. Hayupo. Shule zipo tena nzuri, zina vigae, zina madirisha ya vioo. Inawezekana hata mtoto yule nyumbani kwao hiyo nyumba haipo. Kweli kabisa, asante mheshimiwa. Kweli kabisa. Inawezekana hiyo nyumba hata anakotokea haipo. Tena sasa hivi wamekwenda zaidi kwamba hata hao wanaoanza au wachekechea darasa la kwanza ndio waanze, ili kusudi wawe watumiaji wazuri wa vile vitu. CCM oye! Sasa mimi niwaombe ndugu zangu wana manispaa ya Shinyanga, tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Mwaka huu ni wa uchaguzi, kura za Daktari Samia Suluhu Hassan zikamwagike. Wamama mlikuwa mnahangaika maji, leo mnahangaika maji? Wamama wa hapa leo mnahangaika maji? Hakuna tatizo la maji. Hujavuta maji nyumbani kwako, gata liko mlangoni hapo, unachota maji kwa gharama nafuu, maji safi na salama. Ninyi ni mashahidi, tulivyokuwa tunahangaika hapa manispaa ya Shinyanga, ilikuwa ikifika tu mwezi wa 6 mwezi wa 7 ni kupambana na kipindupindu, watu wanalazwa. Tena Chambagua hii zahanati ndio ilikuwa inatumika kuleta wagonjwa nini wa kipindupindu. Si ninyi ni mashahidi? Wagonjwa wa kipindupindu peleka kule nani zahanati ya Chambagua. Leo alipo hilo, miaka mingapi habari ya kipindupindu tumesahau? Tumesahau. Daktari Samia Suluhu amefanya mambo makubwa. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba twende tukampe kura nyingi za kumwagika. Yaani huo ndio mshahara wake tunaokwenda kumlipa. Tusiende kumlipa kitu kingine, ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kumpa kura za kutosha. Sambamba na hilo, waheshimiwa wetu wa bunge, madiwani watakaokuwa wamepata ridhaa ya Chama cha Mapinduzi, twende tukawaunge mkono kuhakikisha kwamba tunawapa kura nyingi za kishindo za kumwagika. CCM oye! Muendelee tukiamini Chama cha Mapinduzi. Mwisho, tunacho chuo chetu hapo kinaitwa E Forest. Wangapi wanakifahamu hapo PSPF zile nyumba? Kile chuo nani anakifahamu? Chuo hicho kiko hapo ofisi ya waziri mkuu, ambako Mheshimiwa Patrobas Katambi ni naibu waziri kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Kimeamua kuwachukua watoto kwenda kusomea masuala ya hoteli management. Unapokwenda pale hakuna gharama yoyote. Masomo yataanza mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 6, ni bure. Fursa hiyo ipo kwa vijana. Unaweza kuwa umesomea kitu kingine ukaona ajira inachelewa, nenda uweke na vitu vingine. Usibaki tu unahangaika na kitu kimoja. Leo unaweza ukaenda kusoma hapo, maana mara nyingi vitu ambavyo vinakwamisha watu ni gharama. Sasa kama chuo kiko hapo, gharama ni bure, mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 6. Niombe wale wote mtakaohitaji, nenda kwa afisa wako mtendaji wa kata kwenye kata yako. Nenda popote unapoishi, nenda tu kwamba nataka ile fursa ya ofisi ya waziri mkuu ambayo ameitoa kwa ajili ya vijana kusoma, upate nafasi hiyo ukasome. Na tutakapokuwa tunamaliza, kama utakuwa unahitaji, namba ya simu iko hapo, unaweza ukapiga moja kwa moja ili kusudi usipate usumbufu. Nakupa namba moja kwa moja hapo utapiga. Tunataka kuona vijana wetu wakipata fursa za kutosha, maana vijana hawa ndio maana hata asubuhi nilikuwa nafungua kijiwe cha bodaboda pale Rubaga, Ngokoro opposite na Rubaga hapo.
Tukasema kama vijana hao watapata fursa za kujiajiri, itaweza kuwa ni mwarobaini mkubwa kwetu. Hawataweza kuwa watu ombaomba, hawataweza kuwa wezi, hawataweza kuwa malaya, hawataweza kuwa washerati, hawataweza kuwa watu wa vitu vya ajabu ajabu. Maana watakuwa wameshapata kitu ambacho kinakwenda kuwasaidia. Kwa hiyo ni fursa ipo, muweze kuitumia. CCM oye! Wana manispaa ya Shinyanga, wananchi kwa ujumla na wana CCM, mimi nawashukuru sana. Naendelea kusema tu kwamba muendelee kuamini Chama cha Mapinduzi, muendelee kutupa kura za kumwaga ili kusudi tuendelee kushika dola. CCM oye! Sema kwamba mkutano mkuu wa tarehe 19 Januari 2025, mkutano huo ulitoa tamko na mimi nilikuwepo, ndio maana nimesema wajumbe 1924 kwamba mgombea pekee atakuwa ni Daktari Samia Suluhu Hassan wa Tanzania bara na mgombea mwenza Daktari Emmanuel Nchimbi, na kwa kule Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi. Sasa sisi wana manispaa ya Shinyanga, wananchi na wana CCM, tunakwenda kuunga mkono lile tamko kwamba ni kweli tumeliunga hilo tamko, na ifikapo wakati ule utakapofunguliwa tume ya uchaguzi kuhakikisha kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan kura zinakwenda kuwa za kumwaga. Mikono juu. Asante sana. Hiyo ndio mikono sasa. Watu wamekubali kwamba wanaunga mkono tamko ambalo tunaona mkutano mkuu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan awe mgombea pekee wa urais Tanzania bara na mgombea mwenza Daktari Emmanuel Nchimbi pamoja na Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kule Zanzibar. Piga makofi mengi kwa mama. Asanteni sana. Ninyi mziki sasa.
Moja ya dhumuni kubwa ni kushinda chaguzi zote na baadaye kuunda serikali. CCM oye! Sasa tumeshashinda chaguzi za serikali za mitaa, tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, kwa maana uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani. Hivyo tunalo jukumu, mwenyekiti, la kuendelea kujipanga kisawasawa. Lakini sambamba na hayo, mwenyekiti, lazima twende tukayaseme yale yote mazuri yaliyofanyika. Itakuwa ni aibu kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, unajua kabisa ilani ilivyotekelezwa, ukaona aibu kuisema wazi. Nendeni mkaseme namna ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akishirikiana na wabunge na madiwani hawa wamefanya kazi kubwa ya kutekeleza ilani ya chama chetu. Twendeni tukawaambie wananchi. CCM oye! Pamoja na kusema mazuri tuliyofanya, mwenyekiti, bado tunalo jukumu la kuendelea kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua, ili itakapofika uchaguzi mwezi wa 6 ambapo chaguzi zitatangazwa, basi zile kero ndogo ndogo ambazo zinawasumbua wananchi na sisi tuna uwezo nazo, twende tukazitatue. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru moja ya kero ambayo nimeona wazee wangu wale wazee wa baraza waliniambia siku moja, niliketi kikao cha baraza, wakaniambia, katibu, katibu, ile barabara ya Mwawaza ya kwenda hospitali kule Alfa ni changamoto. Nafikiri majibu yake mmeyapata leo kwa jitihada za mbunge wetu kwa kushirikiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani. Juzi kwenye vikao wamelisema sana, leo jibu lake limepatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo ndiyo mambo tunataka tuyaone kwa wawakilishi wetu. Likitokea changamoto ya jambo lolote lile ambalo tunaona linalalamikiwa na wananchi, ni vyema tukalitatue kwa wakati. CCM oye!
Ndugu zangu, nianze na kata ya Chamagua. Kama ambavyo nimesema, Chamagua ilikuwa sio sehemu salama au sehemu rafiki kwa mazingira mbalimbali, lakini kwa miaka hii mitano ambayo tumekwenda kuimaliza, tumefanya mabadiliko makubwa sana ndani ya kata ya Chamagua. Tumeboresha miundombinu, tumeboresha huduma za afya, lakini pia tumeboresha mambo yanayowahusu wananchi kwa siku hadi siku. Leo hii kata ya Chamagua imekuwa na fursa. Tunalo soko la mbao. Soko hili awali lilikuwa Kambarage, lakini kwa sababu ya mgawanyo wa kiuchumi ndani ya manispaa, tuliamua soko la mbao lije kata ya Chamagua. Kwa mhitaji yeyote wa vifaa vinavyohusu mbao katika manispaa yetu ya Shinyanga, akihitaji mbao anatakiwa aipate kata ya Chamagua. Haya ni mambo ambayo yameelekezwa kwenye halmashauri kuweka mgawanyo ulio sawa, lakini pia na katika kata zingine hayo mambo ya mgawanyo wa rasilimali kwa ajili ya uchumi wa kila maeneo utafanyika. Lakini tulikuwa na changamoto ya miundombinu barabara.
Barabara zetu zimeendelea kuimarika, zimekuwa nyingi, zimewekewa moram, tumekuwa na mitaro katika baadhi ya maeneo, pamoja na changamoto zinazoendelea kuwepo za barabara, lakini kadri siku zinavyokwenda tunaishukuru serikali inaendelea kutambua na inaendelea kutupa ushirikiano. Tumeanza kuboresha na kubadilisha baadhi ya miundombinu. Madaraja yalikuwa ni shida. Tulikuwa na barabara kubwa kutoka kata yetu ya Chamagua inaunga na kata Kitangili, ilikuwa haiwezekani kupitika wakati wa masika. Watoto ambao wanasoma shule ya jirani kata Kitangili walikuwa hawawezi kwenda shule kipindi cha msimu wa mvua, lakini huduma zozote za usafiri na usafirishaji zilikuwa haziwezekaniki. Leo hii tumeweza kujenga daraja kwa thamani ya milioni 338. Lipo daraja zuri ambalo linaunganisha kata ya Chamagua na kata Kitangili. Lakini kwa siku za usoni hatuna barabara mbadala inayoingia na kutoka ndani ya Shinyanga. Barabara mbadala ya kutoka na kuingia ndani ya Shinyanga ni hii ambayo tayari ina daraja la kudumu, daraja zuri ambalo linapitisha magari yote ya aina zote kwa ajili ya huduma ya usafiri na usafirishaji. Kwa hiyo itakapotokea shida yoyote, barabara hiyo ni barabara mbadala. Lakini miundombinu ya shule tumeweza kuboresha. Mheshimiwa Mbunge Patrobas Katambi ameweza kuleta kompyuta, amezigawa katika shule ya Chamagua Sekondari. Wanafunzi wetu sasa hivi wanajifunza TEHAMA. Hakuna shida ya TEHAMA katika shule hiyo. Lakini pia vifaa vya maabara na maboresho ya maabara katika shule yetu ya sekondari ya Chamagua vimeimarika. Mama Samia alituletea fedha zaidi ya milioni 40, 60, tumefanya maboresho makubwa sana ya maabara zetu. Kwa hiyo wanafunzi wetu kata ya Chamagua Sekondari wanapata elimu iliyo sahihi. Baada ya kuhitimu masomo yao wanakuwa na uelewa mpana kuhusiana na masuala ya kimaabara. Lakini pia shule yetu ya msingi Ushirika ambayo ina darasa la kwanza mpaka la saba, nayo pia ina maboresho mbalimbali. Tulipata madawati 100 kwa ufadhili kutoka Exim Benki, madawati mazuri ya kisasa. Hatuna shida ya watoto pale kukaa chini. Iliyopo sasa ni kuhimiza wazazi wahakikishe kwamba watoto wetu wote wanakwenda kwenye shule zetu hizi kama ambavyo wameweza kupangiwa au kupelekwa katika maeneo hayo. Waliotoka elimu ya msingi katika shule ya Ushirika wametakiwa kwenda Chamagua Sekondari kuhakikisha kwamba wanakwenda pale kupata elimu ya sekondari, lakini wale ambao wanakwenda elimu ya msingi kuhakikisha kwamba pia wanakwenda elimu ya msingi. Na naomba niseme kwamba Chamagua ni mahali salama na ni mahali ambako unaweza ukawekeza na ukafanya fursa mbalimbali. Lakini mimi kama msimamizi wa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga nataka niseme Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, manispaa hii katika miaka 5 ambayo tunakwenda kumaliza mwezi wa 6, mpaka sasa hivi zaidi ya bilioni 11 amekwisha tupatia kwenye miradi ya maendeleo ambayo iko ndani ya manispaa yetu ya Shinyanga. Nani kama Mama Samia? Hatuna sababu yoyote ya kulalamika au ya kulaumu, japo wapo watu ambao wanafikiri hakuna jambo ambalo limefanyika. Mambo yamefanyika, nataka niwaambie, labda tu ni kwa sababu tunayaona yaliyo karibu. Kama light tukitoka na kutembea angalau kwa upana, basi tutaona kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya ndani ya manispaa ya Shinyanga. Ni kazi kubwa sana. Mheshimiwa Patrobas Katambi ni mbunge wetu. Wapo madiwani katika kata 17, wapo wenye viti wa mitaa katika kata 17, mitaa na vitongoji na vijiji. Hawa wote kupitia Mheshimiwa Rais tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kusimamia na kuelekeza mambo ambayo yamekwenda kugusa maslahi ya wananchi moja kwa moja. Nianze na hili la barabara ya Mwawaza. Serikali imetupatia bilioni 40, bilioni 21. Bilioni 21 hizi zinakwenda kujenga miundombinu barabara kutoka Upongoji mpaka Mwawaza, hospitali yetu ya rufaa, umbali wa kilomita zaidi ya 5. Barabara hiyo inakwenda kugharimu zaidi ya bilioni 7. Daraja lile ambalo lilikuwa ni changamoto linakwenda kubomolewa, linajengwa daraja la kisasa